Viongozi wa Simba wamejikuta wameingia kwenye headline baada ya kauli zao kupokelewa kwa mtazamo tofauti kwa wanamichezo. Kauli ambazo zimetolewa hivi karibuni na viongozi wa Simba, kuna watu wamezipokea negative, kuna watu wamezipokea positive. Miongoni mwa kauli hizo ni kama zifuatazo. Kauli ya kwanza hii hapa ya Imani Kajura, amesema hivi: inawezekana kweli hilo la usaliti au kuhujumiwa kwa timu yao ambayo ilipelekea kupoteza mchezo wao kwa watani wa jadi, ule mchezo waliopoteza 5-1. Ni kweli kulikuwa na tetesi, kuna baadhi ya wachezaji wameihujumu timu. Kwa hiyo yeye amesema kweli hilo swala linaweza likawepo au lisiwepo, lakini kama litakuwepo, hao wachezaji watafikishwa kwenye kamati ya nidhamu, kwa sababu Simba wapo vitengo vingi sana. Kuna kamati ya nidhamu ambayo itashughulika na swala hilo hapo. Lakini inasemekana wachezaji wawili ambaye ni Enoch Inonga na Mwamba Clatous Chota Chama wameshafikishwa kwenye kamati ya nidhamu kwa aliyewahi kuwa mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi. Hapa tunamzungumzia Kamanda Kova. Huyu bana Kamanda Kova mara nyingi anapotokea mambo ya kinidhamu pale Simba huwa yeye anatoka mbele na kuanza kuyadhibiti. Tulishawahi kumuona kwamba aliomba apewe mkude kama utukutu wake umeshindikana, apelekwe Muhimbili akapimwe, angaliwe ana shida gani. Pia Chama na Inonga wanatarajiwa kufikishwa kwa Kova ili kwenda kusikilizwa ni kweli au kufanyiwa uchunguzi, ni kweli wameihujumu timu, na kama wamehujumu, wamehujumu kwa njia gani. Kauli nyingine ambayo imeleta utata ni kauli ya Salim Try Again alipoenda kwenye fainali za African Football League pale Afrika ya Kusini. Ameenda ametizama ile fainali, baada ya kurudi alifanyiwa mahojiano na kituo cha Azam TV na kusema kwamba kiongozi wa FIFA amemwambia kwamba mpira waliocheza Simba dhidi ya Al Ahly ni mzuri kuliko mpira anaocheza Mamelodi Sundowns dhidi ya Wydad Casablanca. Watu kauli hii wengine wameipokea yes, wengine wameipokea no, kwa sababu tunafahamu Simba amecheza mechi mbili tu. Mechi ya kwanza alitoa sare ya 2-2, na mechi ya pili wakatoa sare ya 1-1, akatoka kwa aggregate ya magoli ya ugenini. Sasa watu wanashangaa, yes, inawezekana kweli? Yaani Mamelodi ambao wamefika fainali na wamewatoa Al Ahly, leo wawe wamecheza au wanacheza mpira mbovu au mpira usiovutia kuliko Simba ambayo imecheza mechi mbili tu na kuruhusu baadhi ya magoli mengi sana. Maana Simba imeruhusu magoli matatu kwenye michezo miwili. Mchezo wa kwanza karuhusu goli 2 na mchezo wa pili karuhusu goli 1. Lakini Mamelodi Sundowns ni timu ambayo imejikaza sana mpaka inacheza hatua ya nusu fainali, ilikuwa haijaruhusu goli lolote lile. Umeona bana, hizi kauli kidogo zimeleta utata. Lakini baadhi ya wachambuzi kama Edo Kumwembe amesema anawaelewa baadhi ya viongozi wa Simba kwamba sasa wanarudisha faraja kwa mashabiki zao na kuwaona mashabiki zao kwamba wawe sehemu na wenyewe ya kujinadi au ya kujinasifu kupitia timu yao, kwa sababu mashabiki wa Simba wamejikuta wanyonge sana kuanzia walipopoteza bao 5 dhidi ya mtani wao, alafu mechi ya pili wakatoa sare, wakajikuta kwamba hawako happy kabisa na timu yao. Kwa hiyo hichi kinachofanyika na viongozi wa Simba, huyu atasema hili, huyu atasema lile, ili kurudisha faraja kwa mashabiki wao wasiwe wanyonge. Lakini kwa kusema Mamelodi Sundowns anacheza mpira mbovu kuliko Simba, hilo sio kweli. Wewe unaonaje? Ni kweli Mamelodi alicheza mpira mbovu au ni faraja inarudishwa kupitia kwa viongozi wa Simba Sports Club? Hii ni VIP Sports, usisahau kulike, comment na kusubscribe.